Kama mnavyofahamu, sasa hivi nchi yetu inatekeleza mradi mkubwa wa kufunga rada 4 nchi nzima za kuongozea ndege za kiraia, mradi ambao unagharimu kiasi cha fedha za Kitanzania bilioni 67.3. Sasa katika mradi huu, kama tulivyoeleza wakati wa uzinduzi wa mradi huu, ni kwamba unahusisha ujenzi wa rada ambayo itakuwa inabadilisha ile iliyokuwepo katika uwanja wa Julius Nyerere hapa Dar es Salaam, lakini tutakuwa tunajenga rada nyingine katika uwanja wa ndege wa Mwanza na tutakuwa tunajenga rada nyingine katika uwanja wetu wa ndege wa Kilimanjaro na tutakuwa tunajenga rada nyingine kule Songwe kule Mbeya. Na zinajengwa hivyo kutokana na utafiti uliokuwa umefanyika kwamba ili uweze kuangazia anga lote la Tanzania, kulimulika anga lote la Tanzania, kuweza kung'amua na kila kinachoruka, tulihitaji kuwa nazo hizo nne katika maeneo hayo. Hivyo basi mradi huu tulianza nao baada ya serikali ya awamu ya tano kuwa imeingia madarakani, na mwezi wa 4 mwaka huu tuliuzindua rasmi, ingawa mkataba wenyewe tuliusaini mwishoni mwa mwaka jana. Kwa hiyo mwezi wa 4 mwaka huu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli pale ndani ya uwanja wa Julius Nyerere International Airport aliweka jiwe la msingi wa kuanza kwa mradi huu, ambapo jengo la kusimika mitambo hiyo ilikuwa lianze kujengwa. Lakini sambamba na hilo, kule nchini Ufaransa, kampuni ya Thales ambayo imeshinda zabuni hii ilikuwa ianze kutengeneza ile mitambo, hizo rada zenyewe. Kwa hiyo hatua tuliofikia hivi sasa ni kwamba ile mitambo kule kiwandani kule nchini Ufaransa ilikamilika kutengenezwa na ikaletwa hapa nchini. Lakini ilihitaji pia vile vile inapofika hapa nchini ikute na jengo lenyewe la kufunga hiyo mitambo, kwa maana ule mnara na lenyewe liwe limekamilika. Mnaweza kukaa na hali kama hiyo kwamba mitambo sasa inafika halafu jengo bado. Sasa ingekuwa ni changamoto, maana mkandarasi sasa ingebidi aanze kusubiri. Lakini taarifa sasa anayowapa wa umma ni kwamba mitambo ile imefika na imeanza kuwasili site siku ya Jumapili na inaendelea kuwasili, na jengo hilo ambako mitambo hiyo itafungwa limeshakamilika. Lilianza kujengwa ule mwezi wa 4 pale alipoondoka Mheshimiwa Rais baada ya kuweka jiwe hilo la msingi. Kwa hiyo kinachoendelea sasa hivi sasa ni kuanza kufanya installation ya ile mitambo ndani ya jengo hilo, na kazi hiyo itachukua miezi 5. Mitatu ya mwanzo itakuwa ni kusimika ile mitambo yenyewe ndani ya jengo lile, na miezi miwili mingine itakuwa ni kuoanisha na mifumo yetu tuliyokuwa nayo ili sasa iweze kuanza kufanya kazi, na tukimaliza tutaiwasha. Kwa hiyo kazi inayoendelea sasa hivi ni hiyo ya installation, na mtakapokwenda pale mtaona jengo hilo limekamilika na mitambo hiyo imeshawasili pale. Kwa upande wa rada ya Mwanza, wanaendelea na utengenezaji wa ile mitambo kule kiwandani nchini Ufaransa, na inatarajiwa kuwasili nchini kwenye mwezi wa Februari. Kwa hiyo kwenye mwezi wa 3 tunatarajia tuanze installation kule Mwanza. Hali kadhalika mitambo kwa upande wa Kilimanjaro inaendelea kutengenezwa kule kiwandani nchini Ufaransa, na itakapokamilika tunatarajia mnamo mwezi Juni tutakuwa tunasimika mitambo ya Kilimanjaro. Mitambo ya Mbeya Bado haijaanza kutengenezwa kwa mujibu wa ratiba, lakini na yenyewe itatengenezwa na tunatarajia kusimika kwa upande wa Mbeya itakapofika mwezi wa 9 mwaka 2019. Kwa hiyo itakapofika mwezi wa 10 mwaka 2019 sasa tutafanya kazi ya kuoanisha. Maana kila tunapomaliza moja tunaiwasha, na kila tunapomaliza nyingine tunaiwasha. Mwisho zikishakamilika zote tutazioanisha. Lakini kama nilivyosema kwamba mradi huu ulikuwa ni muhimu sana kwa taifa letu. Nchi hii ni kubwa sana, anga lake ni kubwa sana. Ndege ambazo zinaruka katika anga zetu ni nyingi, hasa zile ambazo zinakatiza na kwenda maeneo mengine. Sasa ndege hizo unataka kuhakikisha kwamba unazipa huduma ya kuziongoza, kwa sababu kwa kufanya hivyo unapata fedha. Unazitoza hizo ndege ambazo zinakatiza katika anga letu. Sasa usipokuwa na mifumo, inaweza kutokea hali kwamba ndege ikakukatiza na usijue na ukapoteza mapato. Lakini mbali na hayo pia na masuala ya kiusalama vile vile. Siku zote nimekuwa nikisema mimi kwamba anga ni fedha. Kwa hiyo sasa lazima uwekeze ili uweze kutoa hiyo huduma vizuri. Tulikuwa tunaeleza wakati ule kwamba katika utoaji huduma wa kuongoza ndege kwa kutumia mifumo ya redio, kwa maana mifumo ya sauti, utaratibu na kanuni unataka uzitenganishe zile ndege wakati zinapita, usiziweke karibu karibu. Kuna umbali wa kiusalama ambao umewekwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo katika mifumo hii tulionayo tunazitofautisha ndege moja na ndege nyingine kwa nautical mile 80, yani ilipo ndege hii na ilipo ile ndege nyingine. Lakini kwenye mifumo hii sasa ya rada hizi mpya za kisasa ambazo tutafunga, tutakuwa tunatofautisha ndege moja na nyingine kwa nautical mile 10 tu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kwa mfumo ule wa zamani wa nautical mile 80, sasa hivi utazipanga ndege 8. Wakati ule tu ulikuwa unazipanga 2. Kwa hiyo utaona kwamba mapato sasa yataongezeka zaidi. Lakini pia vile vile na masuala ya kiusalama yataongezeka. Ndege zetu tutaweza kuziona vizuri na kuziongoza kwa kuziona. Kama wote mnakumbuka vizuri, nilishawahi kusema kwamba ilitokea ndege kubwa ya Boeing 777 inayomilikiwa na shirika la Ethiopia ilitua kwa bahati mbaya Arusha wakati ilikuwa inatakiwa itue Kilimanjaro. Kwa sababu gani? Kwa sababu unaiongoza kwa mifumo ya sauti, mifumo ya redio. Sasa yeye anasema nimeshaona kiwanja, naomba kutua, anamruhusu kutua, kumbe hajafika. Lakini kama ni huko kwenye mifumo ya rada ambayo sasa ndege unaangazia unaiona, ni rahisi kumwambia kwamba bado hujafika, una dakika 5 zaidi, endelea, proceed. Kwa hiyo utaona kwamba usalama pia vile vile utaongezeka na kuweza kuzuia ajali zisizokuwa za lazima. Lakini pia vile vile na masuala ya kiulinzi, inawezekana kumekuwa na ndege na malalamiko mbalimbali kwamba kuna ndege zinatua mapolini huko kwenye viwanja vya mapolini. Sasa unahitaji kuwa na mifumo ambayo utaweza kung'amua kila kinachoingia na kila kinachotoka kwa ajili ya ulinzi na usalama wa taifa letu. Kwa hivyo ni mradi muhimu sana, utaongeza mapato, utaboresha usalama, lakini pia vile vile ulinzi na kuvutia ndege nyingi kuja kwenye anga letu. Siku zote nimekuwa nikisema kwamba ndege hizi mashine hizi zina tabia sawa na ndege wale viumbe hai. Ndege wale viumbe hai ili waweze kuja sehemu fulani lazima uweke mazingira ambayo wao watapenda kuja. Kuwe na majimaji, mtama mtama, vyakula vyakula ambavyo wanapenda, watakuja kwa wingi tu. Hali kadhalika na ndege hizi za mashine. Kama mazingira ni mazuri, viwanja ni vizuri, mifumo ya kuziongoza ni mizuri kama hii ambayo tunasimika, ina maana tutavutia mashirika mengi kuja kwenye anga letu, kuja kwenye soko letu, kuja kwenye nchi yetu, na hivyo kuboresha mazingira ya kiuchumi na kwa ujumla sekta ya usafiri wa anga kuweza kukua.